Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kufunguliwa kwa mikahawa nchini, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hii leo ametoa masharti ambayo lazima yazingatiwe ili biashara hizo za kuuza vyakula zifunguliwe.
Restaurants that are going to open are going to open with people who have been tested, who are going to be COVID free. So if your persons have not been tested, you cannot open a restaurant because it is very possible then for a person serving there to spread the disease amongst all customers who walk in.
Kulingana na masharti hayo, mikahawa itakuwa ikifanya kazi kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 10 jioni.
A restaurant will operate between 5 and 4 p.m., not later than that, because after that, then it becomes difficult for the people to get home, just for curfew. But at least within that period, a lot of people were not able to go for lunch. Places near them can be able to do so. There are people who work in those restaurants. They can be able to do so.
Wizara ya Afya aidha inasema kuwa watu wanne pekee ndio watakaoketi katika nafasi ya mita 10, huku wamiliki wa hoteli wakitakiwa kuhakikisha kuwa hakuna utangamano wa karibu hotelini humo, pamoja na kuwepo kwa maji ya kutosha. Aidha, waraibu wa pombe sasa watakata kiu baada ya Waziri Kagwe kutangaza kuwa watapewa pombe iwapo watakuwa wameagiza mlo au watakapokuwa wakisubiri chakula au dakika 30 baada ya kula. Kila mmoja atakayekuwa akiingia mkahawani anapaswa kupimwa joto mwilini, huku Wizara ya Afya ikiwataka wote watakaokuwa na vipimo vya nyuzi joto vya 37.5 au zaidi kutoa habari kwa Wizara ya Afya. Aidha, wapishi watatakiwa kuosha vyakula vizuri pamoja na sehemu za kuweka chakula kinapopikiwa ili kuhakikisha usalama wa wateja. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Milolongo mirefu ya magari.